Maji.
Ala, nimekusahau mdogo wangu. Aya, rudisha kidogo. Vipenda.
Eh.
Miogo ina nyuzi sana, watu wameikataa.
Hapa ni Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, na miongoni mwa kesi ambazo zinaendelea kusikilizwa ni ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu juu ya tuhuma za ugaidi na uhujumu uchumi. Wafuasi wa Chadema ambao wanahudhuria katika kesi hiyo nambari 16 ya mwaka 2021 wameamua kubuni mbinu ya chakula itakayowafanya wapate nguvu ya kuhudhuria katika kesi hiyo bila kikwazo. Hapa ni miogo, viazi vitamu na mpango uliopo ni kuanza kula biriani kila Ijumaa. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.
Naitwa Patrick Asenga. Kama nilivyojitambulisha juzi, ni makamu mwenyekiti kamati ya fedha na utawala kanda ya Pwani. Chama hiki kwa mapenzi makubwa ambayo wananchi wanayo kwa mwenyekiti wetu wa chama Freeman Aikaeli Mbowe, na kwa sababu ya namna yote alivyo kiongozi mkubwa kwenye chama hiki, na kama nilivyotangulia kusema kwa mapenzi ambayo wanachama wake tuko nayo, kesi ndo maana mnaona inapata wahudhuriaji wa kutosha. Na tulisema tangu mwanzo kwamba hatutaki wanaohudhuria kwenye kesi hii ambao kila siku wanakuja hapa mahakamani wameamua kuacha shughuli zao zote za kuingizia kipato. Sasa tulisema watu hawa hatutaki wapate tabu wanapokuja kusikiliza kesi ya mwenyekiti wao. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba wanapokuwa hapa mahakamani basi waweze kupata maji ya kunywa, waweze kupata mihogo, viazi, na tumeenda mbali zaidi sasa wapate na vyakula. Juzi niliwaambia nikawaambia Ijumaa watakuwa wanapata biriani. Kama Ijumaa ya wiki hii tumejipanga vizuri, Ijumaa ya wiki hii watakula pilau na nyinyi mtakuwa hapa, mtaona wanakula pilau, wanakunywa maji, Hatutaki wapate shida. Na nashukuru Mungu kwa sababu wadau wengi wameendelea kujitokeza kuchanga, wanatuma fedha sehemu mbalimbali. Wengine wanatuma pesa wako UK, wengine wanatuma pesa wako Marekani, wengine wanatuma hapa kutoka mikoa mbalimbali, makamanda ndani ya chama na wengine wanachama wa kawaida. Kwa hiyo watu wengi limekuwa na mwamko. Napozungumza hapa sasa hivi kwenye simu yangu hapa tayari zipo fedha zaidi ya milioni 2 ambazo zimekwisha ingia, ambazo watu wanavutika kuchanga. Na bado wanaendelea kutoa mwito kwa kila mtu mwenye mapenzi na chama hiki, kwa kila mtu anayeguswa jinsi watu hawa wanavyoacha shughuli zao kuja kuhakikisha wanakesha na mwenyekiti hapa. Basi hatutaki watu hawa wapate tabu. Tunataka watu hawa waendelee kunywa vizuri, kula vizuri. Na hatuna uchoyo, tunakaribisha na polisi nao wakija hapa wanakula. Tulishasema tangu mwanzo na mwenyekiti wetu Mbowe amekuwa akisema mara nyingi kwamba Chadema sisi sio watu wa kulipiza visasi. Kwa hiyo tuna upendo kama chama. Kwa na bado ndio mnavyoona, kama mnavyoona jana, watu wametoka Morogoro walikuja hapa kwa wingi, walienda kumwangalia mwenyekiti gerezani, lakini wamerudi wamekuja hapa. Na hapa mmeona mchana tumehakikisha wamepata maji ya kunywa, wamekula mihogo, wamekula viazi, Alhamisi tutakuwa na maandazi hapa, watu wanajitolea maji ya kunywa. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru wadau mbalimbali ambao wanaendelea kujitokeza na bado wanaendelea kusisitiza kwamba waendelee kujitokeza, na ikiwezekana tunataka kwenda mbali zaidi, watuchangie na fedha ili mawakili wanaosikiliza kesi hii wasikose mafuta kwenye magari yao. Hatutaki kukwama. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu. Kwa sisi wanasiasa, wanachama, wadau, wapenzi wataendelea kuhudhuria kesi hii kuhakikisha kuona mwenyekiti anafikia wapi katika jambo hili. Asanteni sana.
Na pengine kuna idadi ya wafuasi ama watu ambao mmewakadiria kwamba chakula hichi kitawafaa ama kwa yoyote ambaye atakuja tu mahakamani anapatiwa chakula?
Huwa tunaweka ziada kwa sababu hatuwezi kuwa tunajua wanakuja kwa kiasi gani. Mara nyingi unaweza mkahisi wanaweza kawepo labda aidha watu 100, pengine wakaja zaidi ya 120, 150. Kwa hiyo tunaweka kwa wingi. Yani hatutaki wapate tabu. Tunaweka cha kutosha kabisa. Kwa hiyo ndo kama ambavyo mnaona. Nafikiri mchana huwa mnaangalia hapa. Asubuhi tunaleta maji, tunashusha maji ya kutosha. Mchana tunahakikisha hiyo mihogo imetengenezwa, viazi vimetengenezwa. Na wiki hii kama nilivyosema mtaona hapa Ijumaa tutakuwa na pilau. Tunataka tuenda mbali zaidi yani. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba wapati tabu wanapokuwa wako mahakamani wakifuatilia kesi ya mwenyekiti.